Okay, vile mnajua kitu inaendelea Mashimoni Gataka, nimekutana na MCA aspirant mwenye amekuja na support kidogo kuwasaidia wale ambao wameathiriwa, na tuko naye hapa. Labda utataja majina zako pale ndio tuendelee.
Kwa majina yangu ni Dominic Hudere. Mi ni mkaaji wa Nkaimurunya Ward. Mi ni mfanyabiashara wa area hii. Sasa kuna moto ilitokea jana usiku na nikakuwa hapa leo asubuhi, nimeamuka kuangalia jinsi maneno iko, nikapata watu wako na njaa, at least nimewaletea kauga na cabbage, at least waweze kupata nguvu ya kujishikilia mpaka tujue the next move.
Hii moto hii ni, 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 ni gasi imelipuka.
Asanteni sana.
Na wewe kama mkazi wa hapa mwenye labda anataka pale MCA, unaweza jua ni kipi kilisababisha moto?
Jinsi venye kunasemekana ni kuwa kuna gas ililipuka na kulipuka ndio chanzo za moto.
Sasa bado haijajulikana vizuri ni kipi kilisababisha.
Ukweli ijajulikana, lakini kwa vile tunangojea serikali kubwa ndio tujue hasa what is already happened yesterday.
Maafa yoyote iko?
Ya, ni kama kunasemekana kuna mwanaume mmoja ameaga, ndio bado hajajulikana, na ndio tunangojea serikali kubwa ndio tujue iko namna gani.
Bado inafuatiliwa.
Inafuatiliwa.
Asanteni sana. Huyo ni MCA mtarajiwa hapa Nkaimurunya Gataka. Tunawaambia tuko Gataka Mashimoni hapa tu Gataka, na bado tunaendelea kuchukua ripoti ndio tujue ni kipi kilisababisha moto kama hayo. Asanteni sana. Yes, tuko hapa na mheshimiwa MCA mtarajiwa hapa Gataka. Mnavyojua janga ambayo lilitokelezea hapa jijini Gataka. Tuko hapa na MCA ambaye pia amekuja na sapoti yake pale kidogo kwa wale ambao walikuwa affected kwa hii janga la moto ambayo limetokea hapa tukio la Gataka. Karibu sana, labda majina zako pale ndio tuendelee.
Asante sana. Kwa majina naitwa Isaac Macharia na mimi ni mmojawapo wa waniaji wa kiti cha MCA hapa kwetu Gataka na Ongata Rongai. Kwanza niseme nimehuzunika sana kupata hii habari ya huu mkasa wa moto na niliupata jana wakati tulikuwa mazishi ya Lisbon kule Gilgil. So nikawa nikitaka kuja kuona lakini nilikuwa mbali sana. Nikasema nitarauka leo nije nione before niende nifanye shughuli zingine. Tunasema hili ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini jambo la kuhuzunisha hata zaidi ni kwamba jirani yetu hapa ndiye the current MCA wa hapa, lakini wananchi wanalalamika ya kwamba hata ile njia ambayo ilikuwa ametengeneza hapa ya watu kuvukia wakipotelea wakitorokea moto aliifunga, na sisi tunajiuliza maswali, kwani nia ya huyu MCA ni gani? Yeye alichaguliwa na watu wafanye nini? Kama yeye ni mtumishi wa umma, mbona asifanye kazi ambayo amechaguliwa kuifanya? Mimi nimetoka mbali sana, nimetoka all the way from huko Church Road, nimekuja all the way mpaka hapa. Yeye ni jirani wa hapa, hawezi kuja hata kuleta msaada wa chai, hawezi kuja kununulia watu hata mafuta. Na tunajiuliza, yeye tulimwajiri kazi sababu mimi nimejitolea ile ambayo kidogo niko nayo na nikakuja tukashirikiana pamoja, na mimi sijaajiriwa na umma, sijaajiriwa, sina kazi ya serikali, lakini ile kidogo yenye niko nayo Mungu amenijalia, nimekuja tumeshirikiana hapa. Sisi tunajiuliza hivi, huyu mheshimiwa wetu huyu Maina, yeye nia yake ni gani? Kwa nini asifungue hiyo barabara watu wapitie, watorokee hapo wajisaidie wakati wa mkasa kama huu? Yeye ni kufunga mahali watu wanapitia kwa sababu anaogopa watu wasikuje kumsumbua. Na sisi tunaomba wananchi wa hapa kwetu, ile wakati ikifika asubuhi na mapema, especially ile wakati ya mchujo, sababu tunajua tumepata information ya kwamba anakuja kusimama na DCP. Akikuja na pesa, tuchukue hiyo pesa tukule, sababu ni pesa yetu na ni ya umma. Lakini kura tuhakikishe ya kwamba tumemtuma nyumbani asubuhi na mapema saa 12. Na mimi naahidi watu wa hapa Nkaimurunya ya kwamba nitatembea na nyinyi kutoka saa hii. Nimekuwa nikitembea na nyinyi, tumekuwa jana mazishi ya Lisbon ambaye ni kijana mmoja wetu hapa, na bado nitaendelea kushikilia watu wetu hapa, na hata wakati baada ya kunichagua tutatembea pamoja, na ile maneno tulikuwa tumeongea tuifanye, tutafanya yote moja kwa moja.
Mimi nashukuru sana wale watu ambao wamekuja kuungana na sisi kutoa msaada. Watu wa Red Cross nimewaona hapa pia, nimewashukuru sana kwa kuleta msaada hapa, na mtu yoyote ambaye kwa usamaria mwema ameamua kuja kushirikiana na sisi hapa kusaidia zile familia ambazo zimepatikana na huu mkasa. Asanteni sana.
Asanteni sana. Huyo ni MCA mtarajiwa Nkaimurunya ambaye amekuja pia kuungana na wakazi wa hapa kulingana na ile janga ambalo lilitokea siku ya jana. Labda tukiendelea.
Kwanza wacha nichukue fursa hii kutoa rambirambi zangu, pole kwa watu ambao wamepatwa na msiba huu pamoja na majirani. Pole pole, rambirambi zetu za pole kutoka kwa viongozi mbalimbali. Mimi nikiwa kiongozi upande wa Karen Ward ambaye anatafuta kiti cha MCA, na hakika jinsi mjuavyo eneo hili pia tuko na watu ambao wanasimama ama wana determine uongozi wa ng'ambo na wamefanya contribution kubwa sana kule Karen, na hakika tumepata masikitiko makubwa na tunasema pole sana kwa wanakijiji. Mungu awatie nguvu na tuko pamoja wakati huu wa hii shida ambayo mko nayo. Na pengine pia jambo ambalo ningelikuzia tu, tangu niingie mahali hapa, nimegundua kwamba viongozi tuliowachagua katika uchaguzi ambao ulipita, hadi sasa sijaona kiongozi ambaye amejitokeza kuonyesha umoja, kuonyesha mchangamano na hao watu. Ukiangalia jinsi ambavyo wamekaa, sasa ni wakati ambao wana mahitaji mengi, wanahitaji bidhaa kama nguo, mahali pa kulala, wanahitaji chakula na pia wanahitaji support kwa watoto wao, kwa maana jinsi muonavyo, kila kitu hapa kimechomeka na wanahitaji support kwa upande wa watoto wao shuleni. Watoto wao ndio hao wamekaa, hawajaenda shule. So mimi ningeomba viongozi ambao mlichaguliwa na wananchi, fanyieni wananchi kazi, fanyieni wananchi maswala ama mambo ambayo wanatarajia mwafanyie. Na pia ningewaomba wananchi ambao wanatazama, huu ndio wakati wa kuona sasa viongozi ambao mtasimama na wao, ambao mtasimama nyuma yao wawakilishi. Isikuwe kwamba kila mtu ambaye anakuja mbele yenu anaweza kuwa kiongozi mzuri, bali fuatilia, angalia nia ya mtu kutoka kwa akili zake, roho yake, na pia muangalie matendo yake. Asante.
Na vile vile mheshimiwa, nimesikia umekuja na support kidogo, labda umention kidogo support yenye ume.
Okay, mahali hapa mimi sijakuja na mchango mkubwa, ila kwa mtazamo wangu kwa sasa kitu ambacho tunahitaji tutatue sasa tunapoangazia tena jinsi tutakavyosaidiana mahali ambapo tunaelekea, mimi nilionelea hao wangwana wanahitaji upande wa chakula tusimame nao, na mimi kibinafsi nimeweza kutembea na maziwa. Asante.
Asanteni sana. Huyo ni mheshimiwa mtarajiwa pale MCA Karen, pia amekuja kuungana na sisi katika hili janga la moto ambayo limetokea hapa Gataka. Haya, nimekutana hapa na mkaji wa hapa hapa Gataka kwenye tukio ambayo iko sawa. Pia atazungumza kama mkaji wa hapa. Asante sana, labda utatuambia majina zako pale.
Majina yangu ni Saul Nanjero Ngolo, diaspora, mkaaji wa hapa. Mimi ni mmoja ambaye nimehuzunika kwa hili janga ambaye imetupata jana jioni usiku, na ningeomba wakaaji wote wa sehemu hii tusiangalie majina, bali sisi wote tujitokeze, ili kitu ambaye Mungu amekubariki nao, hata kama ni kijiko, hata kama ni nguo, hata kama ni sukari kwota, ufike mahali hapa ili watoto wetu na wamama na wazee wetu ambaye wamepata shida kama hii tuweze kusaidiana. Jambo la muhimu sana, ajali haina kinga, bali tuombeane na tujitokeze kama wana umoja wa area ya Nkaimurunya, tusaidiane. Hata majirani zetu ambao wako hapa Karen, tena tunaomba tena karibu muweze kutusaidia sana, sababu hii ni shida kubwa.
Kuna watoto ambayo vitu zao kama vitabu zimepotea, hawana mbele wala nyuma, lakini tunahitaji mkono wa Bwana uweze kufika mahali hapa na tusonge mbele kama wananchi wa Kenya, na Mungu awabariki.
Asante sana. Labda swali moja tu tukimalizia. Umesema wewe ni mkaaji wa hapa. Ni kipi kilisababisha ile moto?
Kwa hapo siwezi elezea sababu hizi nyumba kuna stima, wengine tunatumia mtungi za gazi. Sasa siwezi kujua nini sababu moto ikafikia mahali hapa, sababu kila mtu ako na nyumba yake na rumu yake. Jambo la muhimu, ajali ni ajali. Naomba tuwe na moyo wa umoja wa kusaidiana.
Na maafa yoyote pale labda kumetokea?
Sasa hii ni mara ya pili shida kama hii kupatikana mahali hapa, na tunaomba serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Ruto asimame na hawa watu ambao hii shida isitokee tena siku nyingine.
Na kuna kifo yoyote labda imetokea?
Tumepata ripoti kuna mzee mmoja ambaye angeweza kutoka ndani, amefariki hapo ndani, ambapo mpaka sasa hatujamjua majina yake, lakini uchunguzi utamjua baada ya masaa, tutajua ni mzee mgani ambaye amefariki hapa ndani.
Asante sana.
Na mimi ni mkaaji wa hapa karibu. Mimi ni jirani hapa juu.
Utarudia majina, naona.
Majina yangu. Kwa majina naitwa Seth Shikuku Sabiri. Na mimi ni jirani wa hapa karibu kwa hapa penye hili tukio limetokea. Jana usiku tulisikia nduru ikisikika wakisema ya kwamba kuna moto imetokea katika hili eneo letu la Mashimoni na watu wamechomekewa kwa kweli, vile mnaona. Watu wamekosa maisha. Kuna watu walikuwa wanatoka jinsi ambavyo walivyo. Kuna wengine wamepoteza vitu mingi kama vitabu za watoto, watoto hawajaenda shule sababu ya hilo janga lenye lilitokea hapo jana.
Asante sana. Labda huyo mwingine sijui kama ama ameachana nayo. Kwa nataka kuongea majina.
Oh, kwa majina ni Alan Prince Ondera, mkazi wa hapa Gataka, na mimi pia ni jirani hapa hivi. Nilipigwa na butwaa jana usiku nilipoona moto ukienea, na nilijaribu kuongea na watu kadhaa akiwemo kiongozi GP jana hiyo usiku mtandaoni, tukajaribu tuhakikisha kiongozi akafika huku akajaribu kuleta vijana akajaribu kuthibitisha, lakini ulikuwa umeenda zaidi. Lakini nashukuru sana wana Kajiado County walileta zimamoto ambayo ilitusaidia kwa kupunguza moto. Na nikikumbuka hii si mara ya kwanza huu moto kuwa, kuna kama miaka 3 hapo nyuma kuna moto ulikuwa tena 2022 wakati Disemba hivi, na tena ndio hii imerudia. Sasa jambo ningependa kuomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa, wacha tuweze kuhudumia wananchi. Ukiangalia kuwa huku nyuma yangu, ukiangalia vile watu wanakaa, si mahali pana watu wanastahili kuishi. So ningeomba tu viongozi wetu waweze kutusaidia, MP wetu Mheshimiwa Ngogoyo, MP wetu wa Lang'ata Mheshimiwa Jalang'o, MCA wetu, jaribu ufike kwenye ground uone watu wako wanakaaje, na ukiendelea kukaa huko nje, sisi hapa wananchi wetu wanaumia sana, na mimi niko na huzuni sana kuona wamama zetu hapa hivi, ukiwaangalia wanahurumisha, si kwamba nini, ni kwa sababu wamepoteza mali ya dhamana. Alafu tena ningetuma tu rambirambi zangu kwa familia ambayo imepoteza mzee. Kuna uwezekano kuna mzee ameweza kuaga dunia jana usiku na bado mpaka sasa hivi hajatolewa, lakini tunaomba tu tushirikiane pamoja. Kama uko na support yoyote, iwe nguo, iwe chakula, ni wakati sasa tunahitaji viongozi ambao tutasimama nao wakati ukifika. Asanteni.
Na wewe katika hii janga hili ungependa kulaumu serikali ama ujenzi, tuseme pale landlord?
Kwangu sitalaumu mtu kwa sababu ni ajali na ajali saa wakati mwingine haina kinga, lakini sasa ningependa tushirikiane, hata kama we ni landlord, tusiweke hizi nyumba pamoja pamoja, alafu pia tungesaidiana pia kama tunapika, tukuwe waangalifu, tusiachie mtoto gas, tufanye nini. Sasa singependa kulaumu mtu mwingine kwa sababu ni ajali na hatuwezi sema, hatujajua, hatujathibitisha kwamba ni nini kiini cha moto huo. Asanteni.
Asanteni sana. Huyo ni mmoja mkazi wa hapa Gataka Shimoni. Mmesikia venye amezungumza, bado hatujajua ni kipi kilisababisha janga kama hilo. Asanteni sana. Hii ni runinga ya Thermo.G TV. Majina?
Oh, kwa majina ni Alan Prince Ondera, mkazi wa hapa Gataka, na mimi pia ni jirani hapa hivi. Nilipigwa na butwaa jana usiku nilipoona moto ukienea, na nilijaribu kuongea na watu kadhaa akiwemo kiongozi GP jana hiyo usiku mtandaoni, tukajaribu kuhakikisha kiongozi akafika huku akajaribu kuleta vijana akajaribu kuuthibitisha, lakini ulikuwa umeenda zaidi. Lakini nashukuru sana wana Kajiado County walileta zimamoto ambayo ilitusaidia kwa kupunguza moto. Na nikikumbuka hii si mara ya kwanza huu moto kuwa, kuna kama miaka 3 hapo nyuma kuna moto ulikuwa tena 2022 wakati Disemba hivi, na tena ndio hii imerudia. Sasa jambo ningependa kuomba viongozi wetu ambao wamechaguliwa, wacha tuweze kuhudumia wananchi. Ukiangalia kuwa huku nyuma yangu, ukiangalia vile watu wanakaa, si mahali pana watu wanastahili kuishi. So ningeomba tu viongozi wetu waweze kutusaidia, MP wetu Mheshimiwa Ngogoyo, MP wetu wa Lang'ata Mheshimiwa Jalang'o, MCA wetu, jaribu ufike kwenye ground uone watu wako wanakaaje, na ukiendelea kukaa huko nje, sisi hapa wananchi wetu wanaumia sana, na mimi niko na huzuni sana kuona wamama zetu hapa hivi, ukiwaangalia wanahurumisha, si kwamba nini, ni kwa sababu wamepoteza mali ya dhamana. Alafu tena ningetuma tu rambirambi zangu kwa familia ambayo imepoteza mzee. Kuna uwezekano kuna mzee ameweza kuaga dunia jana usiku na bado mpaka sasa hivi hajatolewa, lakini tunaomba tu tushirikiane pamoja. Kama uko na support yoyote, iwe nguo, iwe chakula, ni wakati sasa wa tunahitaji viongozi ambao tutasimama nao wakati ukifika. Asanteni.
Na wewe katika hii janga hili ungependa kulaumu serikali ama ujenzi, tuseme pale landlord?
Kwangu sitalaumu mtu kwa sababu ni ajali na ajali saa wakati mwingine haina kinga, lakini sasa ningependa tushirikiane, hata kama we ni landlord, tusiweke hizi nyumba pamoja pamoja, alafu pia tungesaidiana pia kama tunapika, tukuwe waangalifu, tusiachie mtoto gas, tufanye nini. Sasa singependa kulaumu mtu mwingine kwa sababu ni ajali na hatuwezi sema, hatujajua, hatujathibitisha kwamba ni nini kiini cha moto huo. Asanteni.
Asanteni sana. Huyo ni mmoja mkazi wa hapa Gataka Shimoni. Mmesikia venye amezungumza, bado hatujajua ni kipi kilisababisha janga kama hilo. Asanteni sana. Hii ni runinga ya Thermo.G TV.